Leo nataja wazi wazi orodha ya wote waliohusika kumuua mwanangu na sababu zilizowafanya wahusike kwa namna moja ama nyingine kuua mwanangu. Ninafahamu kwamba utakataa, lakini ni wewe. Utakataa, lakini ni wewe. Nitakapotaja hizi njia mbili tatu za namna ulivyohusika, baadhi yenu hamkujua pale ndo ulikuwa unahusika. Baadhi yenu hamkujua, hivyo ndo unaonyesha kwamba ulihusika. Na hiyo chain, huo mnyororo utakapofuatiliwa sawa sawa, kwa sababu mambo hayajaishia hapa. Hata kama mimi mlalamikaji ndiye niliyefunguliwa kesi ya kwamba nimekosa sana kulalamika kwamba mtoto ameuawa, hiyo ilikuwa na mimi nishangilie na kufurahi na kuwapongeza walioua. Nimefunguliwa kesi ya kwamba kwa nini nilalamike kwamba mtoto ameuawa. Sasa ninakwambia mambo hayajaisha. Inawezekana kwa kesi hii nitafungwa, nitateswa ama nitauawa, mimi, mke wangu, sehemu ya watoto au waumini nilio nao, aidha utauawa au utateswa, tutapigwa zaidi na magonjwa ya kimabara namna kadha wa kadha, vyovyote vile. Lakini ninachojua kwamba uko wakati ambao itakuja kuwa dhahiri cheni mnyororo ulihusika vipi. Yaani kwa sehemu kubwa hapa, na kwa bahati mbaya nataka nikujulishe kitu kimoja kwamba wengi wenu hamjui ulihusika vipi, ila mnyororo husika, narudia tena hapa, mnyororo husika utakavyokuja kufuatiliwa kwa haya ninayoyasema hapa, utakuja kuona na wewe ulikuwemo, na wewe ulikuwemo. Sasa jambo la kwanza, ili unielewe nitakapokutaja, jiulize swali moja: wangapi walimuua Yesu? Ni nani aliyemuua Yesu moja kwa moja? Ni nani? Pilato alisema tu atoe idhini au waraka wa kuua. Yeye akaandika waraka wa kwamba muueni, lakini akanawa mikono akasema mimi hiyo dhambi isiwe juu yangu. Maana yake Pilato hakuwemo miongoni mwa waliomuua Yesu. Wako waliopiga kelele wakasema asurubiwe, tutoleeni Barnaba, afunguliwe Barnaba, lakini Yesu wa Nazareti asurubiwe, auawe. Lakini wale sio walioenda kupiga misumari, sio walienda kumpiga mijeredi Yesu. Kwa hiyo wao walisema tu kwamba asurubiwe, sio walioua, sio waliomuua Yesu. Wako watu ambao walimgonga misumari, ama nianzie, kuna watu ambao walipopita walitikisa tikisa vichwa na kusema uliokoa wengine, jiokoe na wewe pia. Sio walioua, sio waliomweka msalabani. Wao walisema tu umeokoa wengine, jiokoe na wewe pia. Aliokoa wengine. Wengine walisema mfalme wa Wayahudi, uliyejiita mfalme wa Wayahudi. Wale sio miongoni mwa walioua. Nataka tujue nani aliua Yesu. Nataka tujue nani aliua Yesu. Wenda tukijua nani aliua Yesu, utajua idadi kamili ya nani wamehusika kuua mwanangu. Nani aliua Yesu? Wale wengine wanasema tu uliokoa wengine, jiokoe na wewe tukuone ni mwana wa Mungu. Lakini wako maaskari ambao wao walifanya kazi ya kupiga misumari tu, kupiga misumari tu, Kwenye mikono na miguu na kumfunga na kumweka msalabani. Sio walioua, sio waliomuua Yesu. Nani walimuua Yesu? Ni nani aliyemuua Yesu? Alafu kwa lugha ngumu mbaya kidogo, kwa mujibu wa Biblia imeandikwa kwamba yeye mwenyewe akaitoa roho yake. Manake hakuna aliyemuua Yesu. Sasa swali ni je, kwa nini maandiko na wahubiri akina Petro na wengine wengi mumeendelea kuhubiri kwamba walimuua Yesu, wakamuua Yesu, mukamuua Yesu? Kwa nini kuna orodha ya waliomuua? Kwa nini kuna watu walikuwa wanaambiwa mumemuua Yesu? Kwa nini? Kwa nini? Nakusomea maandiko kadha wa kadha. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 15 sema, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Mkamuua. Akina nani hawa? Nani alienda kumuua Yesu pale? Nani alienda kumuua Yesu pale? Na nani alienda kummalizia kumuua? Wale wote walikuwa wanashangilia tu, asurubiwe, afunguliwe Baraba. Uliokoa wengine, jiokoe na wewe tukuone ni mwana wa Mungu. Wakagonga tu misumari, hakuna aliyemuua. Kwa nini hawa wanawatuhumu hii jamii kwamba mlimuua yule mkuu wa uzima? Mstari wa ngapi? Sura 4 mstari wa 10 anasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli kuwa kwa jina la Yesu wa Nazareti ambaye ninyi mulimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo Mungu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ili hali mzima mbele yenu. Hawa waliomuua Yesu, waliomuua Yesu ni wepi? Waliomuua Yesu ni wepi? Kuna maandiko mengi akina Stefano wanasema mkamuua ninyi, mkamuua. Akina Paulo hapa, Petro hapo anarudia tena katika sura ya 5 wanasema mulimuua, mstari wa ngapi? Mstari wa 30, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mulimuua, mulimtundika katika mti. Swali fupi tu hapo, nani alimuua Yesu? Ni nani? Ni nani? Pilato aliandika tu, Pilato aliandika tu, alafu yeye akaenda kunawa. Herode hakuwa na mamlaka ya moja kwa moja ya kusema muueni. Aliyetoa idhini hiyo alikuwa Pilato. Alikuwa Pilato. Herode yeye alimtandika tu fimbo, alimtandika tu fimbo, akawa akamchoma choma vya kumchoma. Wako waliomzungushia taji ya miiba kichwani. Aliyetoa idhini ya kwamba wakamuue ni Pilato, lakini Biblia inasema mkeo alimuonya akamwambia usifanye baya juu ya mtu huyo. Kwa hiyo Pilato akatoa ile idhini, lakini akanawa kwamba mimi sioni hatia juu ya mtu huyo. Wako waliogonga misumari tu, waligonga misumari tu, sio walimuua, waligonga misumari tu. Wako waliosema asurubiwe, sio walimuua, sio wao waliomuua, wao walisema tu asurubiwe. Ni nani aliyemuua Yesu? Sasa huenda kwa hapo utakuwa umejua unaweza ukahusikaje kwenye kifo na kuuawa kwa mwanangu. Nimeacha eneo mojawapo. Wako watu ambao alipofufuka ama alipouawa, kauawa kabisa, wamemchukua wamemfukia, akasema yule mjanja alisema atafufuka, tupe askari tukalinde wasije wakamwiba, wakasema amefufuka yule mjanja. Yaani bado hata baada ya kufa kulikuwa na watu walikuwa namuona ni mjanja, ni mjanja, hakuna hata aliyemuua hapo, hakuna hata aliyemuua. Lakini hata alipofufuka wako watu walianza walimuona amefufuka, wako watu walimuona amefufuka, alafu baada ya hapo haraka sana wakaenda kwa wakubwa wao, wakawaambia, wakubwa wao wakasema, chukueni pesa hizi nyie maaskari, kimbieni na nyie huku na kule, wakati kutakuwa na watu wanasema amefufuka, na nyie kimbieni kasemeni waongo, wamemwiba. Swali langu ni nani waliomuua Yesu? Ni wangapi waliomuua Yesu? Nani hasa ambaye ndiye aliyemuua? Aliuaje huyu aliyeua? Hapo utajua, hapo bila shaka umejua ni kwa kiwango gani, ni kwa namna gani Ni idadi kiasi gani iliyohusika kumuua Yesu, na huenda wingi wa idadi hiyo ndiyo iliyohusika kumuua mwanangu. Wewe umehusikaje? Umo kiasi gani? Umo miongoni mwa walioua kwa namna gani? Umeua kwa namna gani? Aina tatu tofauti ya watu ambao kwa vyovyote vile cheni itakapokuja kufuatiliwa. Ninasema haya pengine kuweka vizuri kwa nini baadhi ya watu comment nimekuwa nikiwajibu kwamba mumeua, na wanasema nani ameua? Hivi tumeua wangapi? Huyo mtoto wako tumeua wangapi? Hivi kwa nini kila mtu tumeua? Hivi kwa nini kila mtu tumeua? Nataka ufahamu ni kwa nini jina la kuua linakufiti, na kwamba kama cheni itakuja kufuatiliwa utajikuta tu ndani ya hiyo cheni kwamba ulihusika. Utajikuta tu we acha sasa hivi mimi sina cha kukufanya wewe na cheni yako na mabosi wako, ila itakapofika tu wakati ambao Mungu atakuwa ametaka, aidha hata baada ya mimi kuuawa, itakapofika tu wakati ambapo Mungu atataka, na kuhakikishia utajiona tu ulikuwemo. Aina tatu, namna tatu za kundi lililohusika kuua mwanangu. Aina ya kwanza, wote waliowahi kutoa maneno ya chuki, maneno ya chuki kwa namna moja. Nifahamu hivi, majaribio ya kutaka kuniua mimi au familia yangu yameanza rasmi mwaka 2011 baada ya mimi kuanza kukemea sana, kuhubiri sana habari za wingi wa michango makanisani. Na toa ubarikiwe, toa simguse Bwana ili upone magonjwa, utoe kitu fulani. Hapo ndipo ambapo majaribio ya kila aina yalifanyika kutaka kuua. Maaskofu wengi walienda kuiona serikali, na serikali niwahi kutaja katika clip iliyopita, niliwahi fanya ibada fulani ya kumshukuru Mungu pale KK, nikamwalika mkuu wa wilaya ya Mbeya, ambapo katika yote neno la kwanza iliongea akasema, tumbarikiwe, unatakiwa ufinywe kidogo. Serikali iliwahi kuandamwa sana kwamba huyu afinywe, huyu afinywe kwa sababu anahubiri habari za wingi wa michango makanisani. Kuna watu walimwendea Deo Rubara ambaye alikuwa amenihifadhi tangu 2011 mpaka 2000, tangu 2010 mpaka 2018 nilikuwa ndani ya nembo ya Weda Live. Mara kadhaa Deo Rubara aliniambia kwamba ameajiriwa na maaskofu wa kila aina, wakimletea clips na vipande vya aina mbalimbali kusema kwamba huyu toa, chukua usajili wako, chukua, kwa sababu tunataka akikosa usajili ndo tutakapoingilia hapo kutimiza makusudi. Deo Rubara aliniambia mara kadhaa, aliniambia mara kadhaa, mara kadhaa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya aliwahi kunipenyezea message, sitaji ni wa awamu ipi na wakati upi, aliwahi kunipenyezea message ya kwamba nimetumiwa ujumbe huu unaotaka nikushughulikie ama serikali ikushughulikie kwa sababu umekemea watu fulani juu ya uovu fulani. Hizo zote zilichochea serikali na waliokuja kuhusika, ambao sasa hivi pengine ndo tumekiri kwamba wamehusika, lakini naye ukija kufuatilia sio aliyekuja kumalizia kufanya kutekeleza, ni cheni kubwa. Huyu wa mwisho alikusanya maneno kadha wa kadha yaliyotoka maeneo tofauti tofauti kuonyesha kwamba kuna wakati huyu aliwahi kuingia kwenye shida hii, aliwahi kuchukiwa na hao, aliwahi kusema vibaya na hao. Kwa mwisho wa siku huyu hawa wa mwisho wameamua kutekeleza kabisa ili wamtulize, ili wampunguze spidi na vitu kadha. Lakini kuuawa ni mchakato. Nimesema jiulize, walioua Yesu walikuwa wangapi? Waliuaje?
Nani wa mwisho kabisa unayesema ndiye aliyeua? Nani aliyeua? Kasome vizuri maandiko, muda leo haunitoshi, lakini yako maandiko yanasema Yesu akaitoa roho yake, lakini maandiko kadha wa kadha zaidi ya 100 yanazungumza waliua, mumeua, muliua, muliua, walimuua. Ni akina nani hao? Hao ni maaskari waliokuwa pale juu wanamgongelezea misumari. Nataka ufahamu ni kwa kiwango gani umehusika kuua. Mimi nakwambia hata familia yangu, mama yangu mzazi na dada zangu na ndugu zangu wamo katika orodha ya kuua. Wamo mamangu mzazi, mama mzazi. Sio namchukia, sijapanga kuweka uadui wa milele naye, lakini yumo mama mzazi ndiye aliyetoka akaniambia mimi, akasema mimi nitaenda kukuharibia kwa viongozi wako wa kanisa, nitaenda kukuharibia, nitapanda gari toka hapa KK Tukuyu, nitaenda Dar es Salaam kwenda kuongea fitina ili viongozi wako wa kanisa wahusike, wakutimue, wakutoe kwenye kanisa lao. Na ni kweli alitoka akaenda akaonana ndugu anaitwa Ramsey Ngwejera. Huyo Ramsey alikuwa ni mhubiri ambaye amenilea mimi, lakini wakati huo nilikuwa nimempiga marufuku kuja kanisani kwangu kwa sababu ambazo leo sitaki kuzitaja, baadhi wanazifahamu, maisha aliyokuwa nayo fulani, maisha fulani machafu machafu ya ovyo ovyo. Nilipopiga marufuku kuja kuhubiri kanisani kwangu, tulikaa kikao Bahari Beach na Deo Rubara, wakiwa wanashinikiza, hapana, sisi tunataka tu tunakuja na miniskirt hivyo hivyo na otu hizo nyoa na madenge tulio sita kuja hapo. Nikasema hapana, nikasema hapana. Tukakusanyika kikao kingine Kimara Buta sio Baruti pale ambapo lipo kanisa la Deo Rubara. Tukakusanyika kikao kingine, tukakutana kikao kingine. Ramsey pale akaongea akasema, mama yako wewe alikuja nyumbani akaongea mambo 1 2 3 ambayo mimi kwa nilipokuwa nakupenda niliona tu ni vita ya huduma, lakini kwa hapa naona ni mtaji wa kukushughulikia. Mwelewe, kuna watu wasema hii ni filamu inaendelea tu, mtaendelea kujua vitu kadha wa kadha. Tulikaa kile kikao, walikuwepo wengi, akina Moze, akina Devi, akina Deo Rubara wa dini ya Weda Live, wanakumbuka maneno haya, wanakumbuka haya maneno. Baadaye, baada ya hapo, Ramsey alichukuana na Deo Rubara, walienda CPCT. Nakala ya ile barua niliona, waisema nakala CPCT, nakala kwa mkuu wa wilaya, nakala kwa afisa mtendaji wa kata. Lakini walifanya kitu cha ziada kwa mkuu wa wilaya kule. Walipoenda walikutana na watu ambao wanaweza kunipokea nikitaka kusajili. Wale watu waliweka ugumu ambao nilikuja kupata hiyo taarifa kupitia kwa katibu tawala. Katibu tawala wakati fulani baada ya kunisumbua, nimeenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema kamuone, naenda kumuona katibu tawala, akasema wewe ndo ulikuja kuletewa habari hizi na hizi na hizi, mbona sisi tumekuchunguza tumeona ni mwema. Mimi nakupa usajili, anzia usajili wa wilaya hapa, endelea kusali, alafu nakupa go ahead, nenda kaombe usajili wa taifa. Kwa hiyo akina Ramsey Ngwejera walihusika kwenda kupanda mbegu iliyokuja kutumika sasa hivi, kwamba huyo Ramsey katika maneno aliyosema yule katibu tawala alisema wale waliokuja kukupaka matope walisema hivi, wewe ni mtu unayeleta vurugu makanisa yote uliowahi kwenda kwenye familia yako. Ramsey akatumia mtaji wa mama ambaye alienda kule, mamangu mzazi alienda kule akisindikizana na dada zangu na watoto wa familia kwa kosa ambalo leo kamuulize mama, kamuulize mama, kamuulize. Sasa wameshaua mtoto, wameshaua mtoto. Kamuulize mama, huyu mwanao alikosa nini? Kamuulize mama, mamangu mzazi, kamuulize alikosa nini ulienda kumshtaki? Alikosa nini? Alikosa nini? Alikosa nini? Kamuulize mama mzazi, kamuulize, kamuulize, kamuulize alikosa nini? Alikosa nini mwanao? Utashangaa sana, naye hana jibu, hana jibu. Ni kwa sababu tu Mungu aliona. Acha niyapitie haya. Mimi simchukii, na kwa vyovyote vile Mungu atakuja kutupa neema kwa maisha yote. Ni kifa sawa, kifa sawa.
Lakini kama atakuwa hai kwa muda mrefu, huenda kuna siku moja atajua kosa. Mpaka sasa hivi mimi familia yangu haijui kama kuna kitu haikunikosea, lakini kama nitapata nafasi, kuna siku nitakuja kusema undani wa familia, kwa sababu ya clip ambayo nimesema kwamba kuna clip moja nimeitoa siku mbili hizi imefuatana hii ya kwamba hivi kuficha ubaya unaokuwa kwenye ndoa au kwenye familia ndio inavyotakiwa kibibilia au inatakiwa kuweka wazi? Au huo ni mwanzo wa kuja kuweka wazi sasa maisha ya familia yangu, tulitoka wapi, tulifikaje mama kwenda kutoa taarifa kwa Ramsi, kumchochea Ramsi ambazo alizitumia kwenda kuchomeka, ambao sijui sehemu zingine, lakini najua Deo Rubara ni mtu ambaye alikuwa na connection kubwa serikalini, na ukisikia CPCT taifa huwezi ukajua wao wataweza kujua, watakuja kusema nje na barua walioshinikiza serikali isije ikatambua chochote kuhusiana na kuabudu kwangu. Wao wanaweza kuja kuongea kwamba pamoja na hayo walifanya nini na nini, wapi na wapi, yakaja kuwa haya yaliyokuja kutokea. Nataka hapa pengine kwa mliosikiliza kwa uvumilivu, mtakuwa mmejua mchakato wa kuua si wa mtu mmoja. Hata hakuna hata mmoja ambaye anaona mimi ndo final niliyehusika kuua mimi, yani ndo mimi. Kuna kijana anasema, wameua wangapi? Sasa wajue walioua na wajue walivyoua, wajue walivyoua. Jiulize tu, Yesu alimuua wangapi? Nani aliyemuua Yesu? Lakini kwa nini maandiko kadha wa kadha zaidi ya 100 walizungumza sana kwa habari ya mumemuua, mumemuua, mulimuua, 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 ambayo wengi hamtaki. Walimuua, yanatosha sasa, yanatosha. Kafute kwenye Biblia, kafute kwenye Biblia, iliongelewa mara kadhaa, mulimuua, mulimuua, mulimuua. Hiyo ni moja aina ya kwanza ya unaojua kwamba waliua, waliuaje. Uweze kujua kila aliyewahi kutoa maneno ya chuki juu ya Mbarikiwa ambayo leo uwezi ukaongea, ulikuwa unanichukia kwa sababu gani? Kwa sababu kweli wingi wa michango umefukuza watu makanisani. Ni kweli wahubiri ndio wanaotajirika, waumini wanakuwa maskini. Ni kweli nilikuwa nasema pitia vizuri, pitia vizuri, pitia vizuri. Ni kweli mimi kanisani nilikuwa sipendi matabaka, nani aonekane bora kuliko mwingine. Wako waliokimbia wakisema mchungaji umeacha injili ya zamani, lakini kweli mpaka leo ukija unakuta tunavaa kwa namna tunaelekeana, hauwezi ukajua nani ana gari nani hana gari. Lakini wako waliotoka kanisani walienda huku na kule kwenda kuchomeka. Kuna kijana wangu alikuwa anaitwa Ima, alitoka hapa alienda KK kwa mama kwenda kumchochea mama mpaka mama akaenda kwa Ramsi. Ima alienda kwa miguu yake na alisema kwa kinywa chake, nilimlea mimi, nimeishi naye kama mtoto, nimeishi naye Dar es Salaam, nimemnunulia mavazi, nimemnunulia chakula, nilimtolea mahali, sehemu ya mahali wakati anaoa. Lakini alienda kwa mamangu akasema huyu ni Freemason, huyu ni Freemason, ndiye aliyetoa kafara da watoto wako ambao ni dada zangu mimi, ni Freemason huyu. Mama ndo alipovurugika pale, mweze kufahamu, mama ndo alipovurugika pale akaenda akasema iwe iwavyo, nitachomea moto huyu, lazima naye aharibikiwe, lazima naye aharibikiwe. Nataka ufahamu orodha ya ni wangapi waliohusika kuua mtoto na walihusika kwa kiwango gani. Maneno yote hayo ndiyo yaliyojumuisha amri ya Pilato huyu aliyekuja kutoa hii hukumu ya kwamba mtoto asurubiwe, mtoto uawe ili tumnyamazishe huyu. Huyu alikuja kuuliza kwa viongozi wa dini, mtu kama huyu tumfanye nini? Wakatoa asurubiwe. Kipande kikubwa cha viongozi wa dini mulio kimya, mzungumzi upande wangu, na kuhakikishia maaskofu, mitume, manabii mumo katika kuua kwa namna moja na nyingine. Huyu Muislamu alijua wapi? Alijua wapi Injili? Akasema Mbarikiwa hahubiri Injili. Alijua wapi kama hakuwauliza nyie? Anajua wapi Muislamu Injili ni nini? Ninyi mwajua Injili ni kukataza uovu. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu. Wokovu gani? Ambao mtu anakuwa ameacha uovu ambao ungempelekea kuangamia, ungempelekea kuumia. Lakini kwa sababu nyie mmevurugika, mkamtwisha huyu maneno ambayo sio, Akawa anajua kwamba Mbarikiwa hubiri injili, na ili mnakiri kwamba simu yenyewe alipiga, hata huyo anaweza muongo, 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 hakuwa ni huyo mtoto amekufa mwenyewe, hakuwa ni, lakini unakiri simu alipiga, unakiri simu alipiga, alipiga na akasema Mbarikiwa hahubiri injili. Wewe unasema Mbarikiwa alikuwa anahubiri injili kabla ya mtoto wake kufariki. Bosi wako anasema Mbarikiwa alikuwa hahubiri injili, ndio maana tukaua mtoto ili tutoshe kwenye cheo. Alikuwa anapingana na mamlaka. Wewe Mbarikiwa alikuwa anahubiri zamani, baada ya mtoto kufa Mbarikiwa sasa hahubiri injili. Bosi wako Mbarikiwa alikuwa hahubiri injili zamani kwa sababu alikusanya data za siku nyingi, na kuna mengine nitakuja kusema mipango ilikuwa kuwaje, walitumika nani na nani kwenye maeneo gani na gani. Nitakuja kusema tu, we jua ndo kuna kucha tu tunakwenda, nitafungwa ndio, nitateswa ndio, lakini jua bosi wako anasema zamani huku nyuma Mbarikiwa ahubiri injili, anapingana na mamlaka, tumeua mwanaye ili tutoshe kwenye nafasi, tutoshe kwenye cheo tulichopo. We unasema Mbarikiwa zamani alikuwa anahubiri injili, ila baada ya mtoto wake kufa Mbarikiwa ameacha kuhubiri injili. Nataka ufahamu ni kwa namna gani ulikuwemo. Jua tu, huwezi ukakubali, kwa sababu hata waliomuua Yesu, wewe, hata wewe jiulize hapa, nani alimuua Yesu? Nani? Jiulize wewe, nani aliyemuua Yesu hapa? Nani kati ya hawa nani? Fuatilia vizuri, anza mwanzo. Kama umekuta tunaongea huko, anza mwanzo, nimechambua nani waliomuua Yesu. Sasa nikwambie aina ya pili ya watu ambao wamehusika kuua. Kuna ambao kule nyuma kabla ya mwanangu kuuawa hawakujua chochote, lakini baada ya kuuawa wamekuwa wakifurahia ama wamekuwa wakisema ni Mungu amekupiga. Wanaosema Mungu amekupiga. Kuna mtu anakiri kaua ili atoshe kwenye cheo. Wewe unasema ni Mungu. Huyo ndo Mungu? Huyo ndo Mungu? Kwa namna moja na nyingine, wewe umo. Wewe umo. Biblia inataka tulie pamoja na wanaolia. Hata ubinadamu kabisa, mtu akipata tatizo haanzi kunyoshewa kidole. Tatizo hukuwa na hekima, tatizo hukuwa na nini, tatizo ulikuwa. Hata mwizi, hata malaya akifa hawasemagi pale tatizo ulikuwa malaya sana, ndio maana umekufa, ndio maana mtoto wako amekufa. Huwezi ukaona mhubiri anahubiri hayo kiasi kwamba ukishaona leo hii mnasema umepigwa na Mungu, ulikuwa usikii, ulikuwa una hekima. Je, mimi ni muovu? Mbarikiwa ni muovu sana kuliko majambazi, kuliko watoa rushwa, wapokea rushwa, makahaba. Sababu hata makahaba akifiwa na mtoto huwezi ukaona wahubiri wanashangilia na kusema, anahubiri pale kabisa, mhubiri na kazia, anaandika comment, tatizo ulikuwa malaya sana, ndio maana mtoto wako kafa. Tatizo ulikuwa mwizi sana, ndio maana mtoto wako kafa. Huwezi ukaona. Sasa iweje mhubiri mimi Mbarikiwa huyu muovu sana, muovu sana kukataza watu wasizini, wasijichue, wahubiri wasijitajirishe tu peke yao wakati waumini wanapata shida. Mbarikiwa ni muovu sana duniani ambaye peke yake atakapofiwa basi kutakuwa na watu ambao mtakuwa mnasema umepigwa na Mungu, umepigwa. Kuna mtu, kuna bosi wenu anasema hiyo ilikuwa ni njia ya kumtuliza, tukajua ndo atatulia. Huyo ndo Mungu bosi wenu. Kama ni Mungu, na nyie mumo, na nyie mumo. Wote mnaosema amepigwa na Mungu, wote mnaosema amepigwa na Mungu, alikosa hekima, alikosa hekima, ni mlopokaji, ana misisimko. Ulikuwa ni wakati wa kusema na misisimko, alikosa hekima nikiwa nalia. Aina ya tatu ambao mmehusika ni wale ambao mmeinuka na kusema muongo, hakuna aliyeua, Hakuna aliyeua, mtoto amekufa mwenyewe, alikuwa anaumwa, amekufa kwenye ajali. Kuna bosi wenu kasema ametekeleza hayo ili atoshe kwenye cheo, kasema. Aya, nishasema, nimefungua kidogo. Kuna wengi mngesema una ushahidi gani? Una ushahidi gani? Nasema hivi, simtaji jina ambaye wengi mshaanza kumjua, mlishamjua. Huyo bosi niliyemtaja, huyo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, nendeni mkaulize kwenye mitandao ya simu, waambieni tarehe 20 mwezi wa pili kuanzia kati ya saa 1 hadi saa 6 tuone mawasiliano, uliwasiliana na nani na uliongea nini? Uliongea nini? Yale aliyoyaongea yajumlishe na mtu kiongozi fulani wa dini aliyemtuma kabla ya kifo cha mwanangu, alimtuma kwenda kumwambia nini baada ya ajali ya Namparahara, aliongea nini? Vihusishe na matukio kadha wa kadha niliyoyataja mle. Bosi wenu amekiri, lakini wapambe waongo. Hiyo ni kama Yesu alivyofufuka kaburini. Alipofufuka wamaskari wameona kabisa, wakaenda kusema kweli amefufuka, wakasema chukueni hizi hela, tangazeni, semeni waongo, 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 wanaosema amefufuka waongo. Hiyo ndo namna uliohusika. Swali langu la msingi limekuwa hivi, nani walimuua Yesu? Mbona wanafunzi wanasema mulimuua, mulimuua, mulimuua? Nani aliyemuua? Jibu ni waliomuua Yesu ni wale mmoja waliokuwa wametafuta kumuua siku nyingi. Utasoma kitabu cha Yohana katika maeneo kadha wa kadha. Huyu si hawa si wanatafuta, mnatafuta kuniua, hawa si ndio waliokuwa wanatafuta kumuua? Hawa nani anataka kukuua? Nani anataka kuua? Waliotafuta kumuua siku nyingi ndio walioitwa wamemuua. Walioshangilia wakati wa kuuawa kwake ndio wanaoitwa wamemuua. Waliopindua habari za kufuka kwake hao ndio wanaoitwa wamemuua. Useme sasa mtoto wako naye atafuka, hayo tuyaache. Ila ninachojua kibinadamu kabisa, huwezi ukawa unafurahia, huwezi ukawa unafurahia, huwezi ukawa unafurahia kwenye eneo kama hili. Hata ningekuwa jambazi kiasi gani, huwezi ukawa unasema nimepigwa na Mungu. Hata ningekuwa malaya kiasi gani, huwezi ukaona mhubiri anazika, anaenda anahubiri au anafariji huyu aliyefiwa, anasema umepigwa na Mungu, mtoto wako wewe ulikuwa malaya sana, wewe ulikuwa mwizi. Huwezi kaona, huwezi kaona. Lakini kwa nini waitwao wahubiri wawe wanaonekana kana kwamba wao Mbarikiwa alikuwa mwovu sana? Nataka nikwambie ni wakati tu, ni wakati tu haujafika, ni wakati tu haujafika, ni wakati tu haujafika. Cheni yote iliyohusika kwa namna zote, wote mnaosema nimepigwa na Mungu, wote mnaosema kwamba ulikuwa usikii, huna hekima, sijui hujui kuwasilisha, wote kwa namna zote mnaoshangilia leo, mnaosema mwongo, mtoto hajauliwa, tupe ushahidi, tupe ushahidi. Nimeshakwambia sasa hapo, nimeshakwambia hapo, nenda kwenye vyombo vya kwenye mawasiliano kule, waambie toeni mawasiliano ya mtu huyu, mtajeni tu huyo, mtajeni huyo, huyu mwingine mkitaka mtajeni, mtajeni huyo alichowasiliana tangia saa 1 tarehe 20 hadi saa 6 usiku. Aliwasiliana na nani? Aliongea nini? Huo ndo ushahidi utawatosha huo. Usipowatosha mmezikataa nyaraka zangu, hawezi kukubali maneno yangu. Hii ni part 1. Hey, orodha ya wote waliohusika kumuua mwanangu. Nitakujia na part 2 kwa kadri mtakavyokuwa mioyo yenu mmeikaza kutaka kujisafisha, lakini kwa namna ya kutaka kuniumiza, ndivyo nitakavyoanika uhalisia wa namna gani mliwahi kuhusika. Na hata muniue munifunge, lakini vizazi vyote vitakuja kufahamu. Aliwahi tokea pia mtu wa Mungu ambaye naye aliwahi kuteswa, kusulubiwa, mfano wa mitume ama mfano wa kifo cha Kristo Yesu ambacho Mungu aliazimu mambo yawe hivyo. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.